Kumtizama Mwenyezi Mungu ni pale kwenda kumshughulikia nani? Mgonjwa. Lakini usifanye amiri leo anapita hapa ili aniona mimi ndo jitihada zangu hizi. Futa. Sema ya Allah, nimekuja kumsafisha huyu dada au huyu kaka. Wewe unione Arabi, unikubali, uniandike katika waja wako wema. Nia zetu zitatunyanyua madaraja kina mama. Tukifanya kwa ikhlasi, Allah ndo anatiki. Kwa tuzekeni nia zetu vizuri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchague katika waja wake waliokuwa ni wema. Semeni amina. Allah anatuambia alhaakum takathur hatta dhurtul maqabira, enyi wanadamu mnazungukia mali na watoto, lakini kuna siku ya kuingia nini? Makaburini. Umejiandaa na nini katika kaburi lako? Umeandaa kitu gani kikusaidie? Lazima ujiweke karibu na Mwenyezi Mungu, na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu lazima nia yako iwe kwa ajili yake tu, kwa chochote unachokifanya. Basi jiwekee kwamba mimi nafanya kwa ajili yako Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hadanganywi, anakuona mpaka ndani yako. Wewe shida yako ni kusafisha tu moyo wako. Safisha nia yako, iweke vizuri, na usiwaseme watu vibaya. Aliyekosea msamehe, aliyekuwa hajui mwelekeze. Nia yako iweke vizuri. Kazi mnaofanya ni nzito, haina mtu wa kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lazima turejee kwake, tujiegemeze kwake, tupate malipo muwafaka. Tusiweke nia mbili mbili, tusifanye kwa ajili watu, tusifanye kwa ajili ya kusifiwa, tusifanye tuonekane sasa sisi ndio jai, tunafanya watu watuone. Tuondoe hayo, japo hamnayo, lakini ndio fadhakir. Sawa? Tusema mama anatuona sisi tunafanya ria, hapana. Katika kukumbushana yetu tunafanya nini? Tunakumbushana kuziweka nafsi zetu vizuri, ili malipo Mwenyezi Mungu anayoandaa ni makubwa, na anachotaka katika kukulipa umsafie nia. Katika hadithi ndefu ya Umar bin Abdul Khattab anasema innamal a'malu binniyati, hakika mambo yote yanatokea kutoka, yanakuwa kutokana na nia. Yule atakayefanya kwa ajili ya kuonekana, Allah anatuambia siku ya Kiyama watakuja watu wanasema sisi tulipigana Mwenyezi Mungu kwa ajili yako, nikafa shahidi. Anamwambia kadhabta, muongo, ulipigana uonekane shujaa na ushaonekana, mimi sina cha kukulipa. Anakuondoa. Mwingine atasema Arabi, nilifanya hiki na hiki na hiki, nilitoa kwa ajili yako. Anamwambia kadhabta, ulitoa watu wakuonekane unazo, ulishaonekana. Kwa katika matendo yetu yote ya kheri tumsafie nia Allah, tufanye kwa ajili yake. Ukimshika mgonjwa, omba dua kimoyomoyo, Mwenyezi Mungu, huyu sio ndugu yangu wala sio jamaa yangu wala simjui, ila nafuata amri yako ya Rabbi, nipe malipo kutokana na kazi hii. Wallahi Mwenyezi Mungu atatunyanyua madaraja makubwa makubwa kabisa, na siku ya Kiyama utashangaa, huyu ndio aliyomhudumia, huyu ndio aliyomhudumia, haya ndio malipo yako kwa vile ulifanya kwa ajili yangu, na hii ni amri yangu. Tumswalie Mtume. Tunaendelea na kituo cha nne, marhalatul qabri, kituo cha kaburi, ambacho kituo hichi kinatengenezwa juu ya mgongo wa kaburi, juu ya ardhi hapa tulipo, ndio tunakiandaa kituo cha nini? Cha kaburi. Kina mama, maswahaba walikuwa wanasema hakuna kitu tunachokiogopa kama kaburi, sababu kaburi unakuwa ni wewe peke yako. Angalau kiama ni kizito, lakini tutakuwa watu wengi, hata kama tunajipa moyo, lakini kaburini ni wewe kama wewe, hata kama ulikuwa na mimba natolewa, uende peke yako. Na kaburi Allah alivyolitengeneza au alivyoelekeza litengenezwe ni shimo refu, unaingizwa humo bila huruma na unafukiwa. Madhali ndio sheria ilivyotaka. Sasa baada ya kufukiwa usiku wa kwanza kaburini, kuna yapi umeandaa mama yangu? Yapi umeandaa ili yakufae ndani ya kaburi lako? Bado tunatenda madogo sana, bado tunafanya madogo. Allah kama ameweka mstari kwamba kuna 100%, sisi tunaweza tukawa tuko bado katika 20%.
Tusijipe moyo kwa madogo tuliyofanya, tusonge mbele, tufanye makubwa zaidi, na Allah atatuwezesha tukiweka nia zetu vizuri. Ndugu zangu, hakuna kitu kinatisha kama kaburi. Kaburi lina viza vinne takriban. Kiza cha kwanza ni yale mavazi unaovishwa kama Muislamu, umefungwa kila mahala, hamna sehemu yoyote iliyobakia ikiwa wazi. Lakini kiza cha pili, lile shimo na urefu wake na udongo unaokuja juu yako, unafukiwa ukiwa pale, umebakishwa peke yako, ndugu zako, watoto wako, jamaa zako, kila mmoja anashika njia yake, ataenda kulilia nyumbani, lakini sio pale. Kiza cha tatu, umeenda ukiwa mtupu, huna amali nzuri ambazo umeenda nazo, au amali zako unazo lakini za kubabaisha babaisha, hazina viwango, hazina ubora. Hata duniani kuna 10 bora, kuna tatu bora. Sasa unaenda na amali ambazo hazina viwango, zina matobo matobo, umefanya lakini hazina viwango, hazina ikhlas, zina mambo mengi, zina ajenda ya siri nyuma yake. Nafanya kwa ajili kadha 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 kadha. Hilo litatuharibia. Lazima turudi kila muda kuzikagua nafsi zetu. Ukitaka kuteleza, Ibilisi anataka kukutelezesha, rudi, fanya istighfar, mwambie Mola wangu, naomba nisamehe, mimi nafanya kwa ajili yako ya Rabbi. Chochote kama ni kidogo, lakini fanya kwa ajili ya la ilaha. Dunia inatuambia ya ibn Adam, hal taraka dunia au dunia tarakuka, inakusimanga ewe mwanadamu, dunia imeiacha au wewe ndio imekuacha? Maana dunia inaendelea, wengi tumeshaazika, lakini dunia inaendelea, inakuuliza umeiacha dunia uliokuwa unaikimbilia na kuipupia na kujaza mambo yake, au wewe ndio dunia imekuacha? Inakusimanga dunia. Sisi tunaipupia, lakini dunia inatuangalia, na ardhi inasema, ya mwanadamu, tamba, kimbia kimbia katika mgongo wangu, kuna siku utarudi katika tumbo langu. Ni hapo utakaporudi, huna amali za kutosha, huna amali zenye viwango, mtihani unakuwa ni mzito. Hakuna kitu kinachotisha ndugu zangu kama kaburi. Maanake kaburi linakuelezea mustakibali wako, kama mbele yako iko hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja alitengeneze kaburi lake juu ya mgongo wa ardhi. Na kutengeneza kaburi ndio yale matendo mema ya kila muda, matendo yenye ikhlasi, yenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila muda tukumbuke kwamba tuna mkataba tuliochukua na Mola wetu wa kuja kumwabudu. Ibada na kila utalolifanya zuri, hata likiwa dogo, madhali umelifanya kwa ikhlasi, inshallah hilo ni zuri na litaletewa malipo siku ya Kiyama. Tuingie kituo cha mwisho, marhalatu yaumul qiyama, kituo cha siku ya Kiyama. Hicho nacho ni kituo ambacho kilitengenezwa hapa leo tukiwa katika mgongo wa ardhi. Akhera yako unaitengeneza sasa, akhera yako unaendaa muda huu, na kila muda kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu. Watilka hududullah, mipaka yake kila wakati uichunge. Uko katika ibada uangalie hapa Mwenyezi Mungu unamridhisha au la, na kama humridhishi achana na hilo jambo. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anatoa tahadhari nyingi, anasema waandhiri nnasa, watahadharisheni watu, yauma yaatihum, siku ambayo itakuja aladhabu, adhabu ya Mwenyezi Mungu. Fayaqulu alladhina dhalamu, na watasema waliodhulumu nafsi zao, rabbi akhirna ila ajalin qaribi, e Mola wetu tupe muda, tuongeze muda kidogo. Ajib da'wata, tutajibu yale unayoyataka, wanattabia rasula, na tutamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni tahadhari Mwenyezi Mungu anasema waonye watu siku itakapokuja adhabu, wale waliodhulumu nafsi zao. Na hii Qur'ani mara nyingi inawasemesha Waislamu, usije ukafikiria ni aliyedhulumu ni mtu wa mbali. Wewe mwenyewe kama hutofanya yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, tayari unadhulumu nafsi yako. Sasa aya hizi zinatuhusu sisi. Anasema Mwenyezi Mungu, jitahadharisheni Siku itakapokuja adhabu, halafu mwanadamu aseme Mwenyezi Mungu nipe muda. Huo muda haupo, haupo kabisa. Kwa aya za kumalizia, Mwenyezi Mungu anasema waladhina fi nari, watasema watu wa motoni, la khazanati jahannam, kumwambia mlinzi wa motoni, idu rabbakum, muombe Mola wetu, muombe Mola wetu, yukhaffafu anna yawma min aladhabi, atupe angalau siku moja ya mapumziko katika hizi adhabu. Yaani hapo watu washaungua sana, wanataka angalau wapewe siku moja tu ya kupumzika. Yule malaika anasema, qalu, watasema awalam yatikum rusulun min qablikum, hivi nyinyi hamkuletewa wajumbe, hakuletwa mitume kwenu? Faqalu bala, watasema waliletwa. Basi watasema kama waliletwa halafu hamkufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sina muda kwenda kuongea na Mwenyezi Mungu chochote. Atawaacha ile hali moto inaendelea kuwaunguza. Watakaa, lakini baada ya muda wao wenyewe watapiga kelele, Rabbana, ewe Mola wetu, akhrijna minha, tutoe katika moto. Fa in udna, kama tutarejea kufanya yale usiyotaka, fa inna dhalimuna, sisi tutakuwa tumedhulumu nafsi zetu. Nimesema nafsi yako kama utaendesha na kutaka Mwenyezi Mungu, wewe tayari umeshadhulumu nafsi yako, na aliyedhulumu nafsi yake makazi yake motoni. Tusijipe moyo kwamba sisi bwana ni wasafi. Hapana, kila saa ikague nafsi yako. Nafsi ina ukorofi, inaweza kukuonesha kama hapa unafanya ya Mungu, kumbe unafanya ya nafsi. Badala ya kufanya roho iliyochukulia ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, utafanya nafsi yako, na nafsi itakuamrisha nini? Maovu tu. Mwisho Mwenyezi Mungu anasema waqala, Mwenyezi Mungu baada ya kuambiwa watu wanapiga kelele, wanamwambia Mwenyezi Mungu tutoe katika moto, hatutafanya tena maovu, tutafanya mazuri matupu. Mwenyezi Mungu anasema waqala, Allah anasema akhsu fiha, kaeni humo humo, wala tukalimuni, na sitaki kusemeshwa na yoyote. Subhanallah, hii ni kauli sasa ya kukatisha tamaa moja kwa moja. Kwa ndugu zangu, tujitahidini kuitengeneza akhera yetu kwa kazi mbalimbali za alizotaka Mwenyezi Mungu. Moja, hii kazi mnayofanya, Allah atuzidishie kheri, tuifanye kwa ikhlasi, na Mwenyezi Mungu atupe malipo makubwa, na tuzidi ari ya kufanya, tusirudi nyuma, na kila kheri unayoona ikimbilie, ili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akujaze malipo yaliyokuwa makubwa. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.